Na wanaotufuatilia ili waweze kusikia kutoka kwa T.R.Msigwa kitu gani anazungumza, na inatokana na kupata matukio kila kukicha yanatufanya tuweze kuzungumza kutokana na yale matukio ambayo tunayapata. Na ukiwa na tabia au desturi ya kutembelea YouTube yetu, utasikia na utaona tofauti au kitu tofauti kila baada ya siku, tukipata fursa ya kufanya hayo tunayotarajia kuyafanya au tunaendelea kuyafanya. Nukta yangu ya kwanza ni kuwasihi baadhi ya watu wasiwe wavivu wa kufikiri. Na sifa ya Mungu kila mtu kumpa uelewa wake, mtazamo wake, ukweli wake, muono wake, kama alivyosema Mungu amweke mahala panapostahiki mwanamuziki wa nyimbo za taarabu katika taifa la Kenya, macho hayalaumiwi kutazama, lakini unachotazama kinastahiki kutazamwa. Hilo ndo jambo au swali la kujiuliza. Lakini jambo jema zaidi ni kuchukua mawazo ya kujitambua au falsafa ya kujitambua. Wewe ni nani? Unatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani katika safari ya maisha yako? Hili ni jambo muhimu sana. Ukishindwa kujitambua, utakwenda kufanya yasiyostahiki kufanywa, kwa sababu uwezo wako wa kujitambua sio rafiki hata kidogo. Wakati naasisi kazi hii, nilikuwa najua kuna watu watakopi na kuna watu wataiga na kuna watu watachukua sababu za makusudi au njama za makusudi za kutaka kumkwamisha T.R.Msigwa au kumwangamiza T.R.Msigwa au kumtafutia matatizo T.R.Msigwa. Nilijiandaa hivyo, nililijua hilo. Kwa hiyo ukiwa mvivu wa kufikiri, maana yake huna uwezo wa kujitambua, na kama huna uwezo wa kujitambua, unaweza ukaingiwa na chuki na ukaanza kufanya mambo ya ajabu pasipokuwa na sababu yoyote ile. Nikwambie ndugu yangu, hasa Bonge, nakwambia kuwa makini sana na T.R.Msigwa. Kwenye kikao chako cha jana ambacho unaandaa madhara kwa Msigwa, haitokusaidia yoyote, na hii ni mara ya pili. Kila unapoandaa mimi najua kabla hujamaliza kikao chako, taarifa nakuwa nayo. Kwa kukushauri, jambo ni dogo tu, endelea kufanya tafiti pana zaidi ili uweze kufikia katika lengo, kwa sababu wagonjwa wa HIV ni wengi mno. T.R.Msigwa hawezi kuwamaliza hata kidogo, hawezi kuwamaliza. Wagonjwa ni wengi, nchi nyingi, watu wana matatizo haya kwa sababu ya uvivu wa kufikiri. Wenzetu wanafikiri kisha wanatuletea walichokifikiri. Sisi wa Afrika na wasiokuwa Afrika tunatumia cha wenzetu. Aliyekuwa na kutaka tupate uhuru huo wa kiakili, maisha yake yalikuwa mafupi baada ya kupata kitu fulani. Kwa hiyo hata unachotaka kuomba uwe na kitu fulani au uwe na nafasi fulani, inawezekana ukapata nafasi hiyo ndio ikawa sababu ya kifo chako au sababu ya matatizo kwako. Lazima ujitambue na uwatambue watu, lakini kubwa zaidi, usiwatafute watu ambao hawana mpango na wewe kabisa, wala hawakufikirii kabisa. Jaribu kufanya tafiti ya kutosha ili watu wakutafute, lakini uwe na uwezo mzuri wa kujibu maswali ya watu, uwe na uwezo mzuri wa kujibu hoja za watu, uwe na uwezo mzuri wa kueleza ulianza tafiti lini, wapi, matokeo ya tafiti yako ni lini na kitu gani kimepatikana. Ndio maana T.R.Msigwa anajua alipotoka, anajua alipo, wapi anaelekea. Ndio maana sioni hofu kukutana na profesa yoyote, sioni hofu kukutana na mtawala yoyote, sioni hofu kukutana na mwanachuoni yoyote, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua ninapoelekea.
Niko makini mno juu ya jambo hilo, inawezekana. Hii ni nukta yangu ya kwanza, na watahadharisha watu wenye mawazo hafifu wanaotaka kuwasumbua watu au kukwamisha harakati za watu au kuwatafutia watu matatizo kwa sababu tu T.R Msigwa anaonekana ana ushawishi mpana, ana uelewa mpana, ana uwezo mkubwa zaidi. Hapana, msufi ulianza kama mchicha, ni lugha Waswahili wanaitumia sana. Unaweza ukaanza taratibu, hatimaye na wewe ukafika mbali, lakini lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutafakari mambo. T.R Msigwa analala masaa 3 tu. Kwa hiyo muda mwingi nautumia kutafakari namna gani na kwenda, namna gani nafika kule napotaka kwenda. Kwa hiyo ni lazima si bonge tu, watajitokeza watu wengi wenye jambo hilo. Watu wengi wameshakuja kuniomba nishirikiane nao, lakini nakuwa mzito kwa sababu ninaelewa kwa nini mtu anataka kushirikiana na mimi kwenye jambo hili. Kwa hiyo nakuwa mzito, nakwenda taratibu, kwa sababu unajua unapoleta ufumbuzi unaondoa yaliyokuwepo, na walioyaweka waliokuwepo waliotumia gharama kubwa sana. Watu wanachojali ni maslahi yao, hawajali mtu fulani kanufaika au hanufaiki. Ni wachache wenye kulijali hilo, wengi wanajali maslahi yao binafsi. Kwa hiyo vizuri, na washauri wale wenye mawazo hafifu, ni vizuri mpanue wigo wa kufikiri, muone si jambo dogo na si rahisi hivyo. Mobutu aliwahi kumwambia mzee Kabila Joseph, akamwambia wakati wanataka kukutana, alimwambia mbwa apandagi juu ya mti. Ukiona mbwa yuko juu ya mti, kuna aliyempandisha juu ya mti. Kwa hiyo sisi tunatafuta hata yule anaomtaka kumtuma mtu ili kufanya chochote, tunakuwa tumeshakuwa na taarifa hiyo, kwa sababu tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya. Usifikiri Msigwa ni mtu tu rahisi hivyo kama unavyodhani au watu wanavyodhani. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana, na ndio maana nakuonesha umakini uliokuwepo. Ukifanya jambo tunalijua kabla halijavuja na tayari kwenye mtandao nakwambia jana mlifanya kitu kadhaa. Acha ujue, tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, wapi tunaelekea. Hii ni awamu ya kwanza au nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta ya pili, wagonjwa lazima niwashukuru sana, wamekuwa ni msaada mkubwa mno kwa T.R Msigwa. Msaada wa taarifa, msaada wa kuniombea, msaada wa mambo mengi sana ambao wananipa taarifa kila kukicha ninavyopata taarifa nyingi kutoka kwao. Moja ya taarifa, kuna baadhi ya watu bado naficha majina yao, wanasema mimi na wao tunafanya kazi sehemu moja na dawa zao matumizi yao na yangu zinaendana. Leo nikwambieni wazi kabisa kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii, sina mtu yoyote ambaye nafanya naye kazi. Mtu pekee ambaye ndani ya familia yangu na nje ya familia yangu nilioweza kumweleza au kumuonesha ni Asha peke yake, kwa sababu ana jina la mama yangu, ndio niliamua kumwambia rafiki yangu 1 2 3. Lakini hakuna yoyote ndani ya familia, hakuna yoyote nje ya familia anayejua jambo hilo au atakayejua jambo hilo mpaka nione kama inastahiki kuweza kulifanya hilo. Kwa sasa bado sana, bado sana. Kwa hiyo sina mtu yoyote nashirikiana naye kulifanya jambo hili, isipokuwa tumefungua branch yetu katika taifa la Muscat, lakini pale Ifakara tumeweka kiofisi chetu kama historia, kwa sababu tulianzia pale. Kwa hiyo hata dawa, mtu akihitaji dawa Ifakara itatoka Dar es Salaam itakwenda pale, ataipokelea pale, kama historia yetu kuwa tulianzia tafiti pale, kwa sababu tulizindua dawa hii uwanja wa Jitimai Zanzibar. Baada ya hapo tukaja pale Ifakara, tukaanza hapo. Tulianza na watu 20, tukaenea vijiji vyote vya wilaya zote. Kwa sasa wilaya 4 zote tulikwenda na tukafika na tukakutana na watu tofauti. Tulikuwa tunachukua majina ya watu Historia ya watu, matatizo ya watu yanayowasibu kutokana na kila hatua, kila sehemu. Chita T.R Msigwa ni maarufu sana, Mbingu, Mngeta, kote kule wanamjua T.R Msigwa, wanaijua 4A9 sana, kwa sababu yale maoni tuliyokusanya pale ndiyo yaliyomfanya T.R Msigwa kufungua na kupata milango katika nchi za nje, baada ya kuwapelekea wenye mamlaka husika, lakini kuipeleka YouTube ili dunia ione kuwa kuna kitu fulani na inawezekana. Lakini sio hilo tu, kuleta mabadiliko na watu wengi. Watu wengi wanafanya kazi hizi za dawa katika utaratibu mwingine sana, katika utaratibu ambao sio rafiki zaidi kwangu, lakini kwao ni rafiki zaidi. Tulitaka tuoneshe kuwa inawezekana mali asili yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu inaweza ikawa na nguvu zaidi na tija zaidi kwenye jamii husika kuliko dawa ambazo tunaambiwa ni za kimagharibi, na kuonesha kabisa hakuna biashara kubwa duniani kama silaha na dawa na chakula. Hizi ndio biashara kubwa zaidi duniani, na watu wanatumia maradhi ya watu kutengeneza maradhi, kuwatesa watu kwa niaba ya kujua huna namna tu, utatafuta dawa, na ili utafute dawa lazima utumie pesa ili ununue dawa, na utumie dawa maisha yako yote. Kwa hiyo hili tulilijua muda mrefu na tulijipanga muda mrefu. Niwashukuru sana kina Ruten Kanari Ndovi, kina Brigadier, watu wengi marafiki zangu ambao tulikuwa nao wakati tunatafakari jambo hili na namna gani tunaendelea kulifikia. Na ninasikitika tu kuwa asilimia kubwa marafiki zangu ambao walikuwa mkono wa kulia ndani na nje hatuko nao sasa, wametangulia mbele ya haki. Ndio maana tunawakumbuka kila unapofika mwezi wa 8 huwa nakwenda mkoani Kigoma, najaribu kukaa, tunafanya vitu vingi. Lengo ni kuwakumbuka watu wenye upeo mpana zaidi wa kutafakari ambao walishirikiana na mimi kiroho, sio kimwili, kufikia hapa ninapofika leo. Kwa hiyo unapokaa tu na mawazo yako ukafikiria T.R Msigwa ni mtu unaweza ukamtikisa kiurahisi, unapoteza wakati wako bure na haitotokea hata siku moja, na hutofanikiwa hata chembe ya haradani, yaani hata chembe ya mchanga hutofanikiwa hiyo dhamira ambayo wewe unakusudia kwa T.R Msigwa. Na ukiendelea au mkiendelea, yanaweza kuwakuta msiotarajia kuwakuta, kwa sababu tunajua tulipotoka na tunajua tulipo na tunajua wapi tunaelekea. Tuko makini zaidi katika jambo hilo. Kwa hiyo sina mtu yoyote ninaoshirikiana naye kwenye 4A9, sina mtu yoyote ninaoshirikiana kwenye 4A5, sina. Niko T.R Msigwa kama T.R Msigwa, lakini tunamtegemea Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu na tuko na Mungu. Ndio maana tunaona wanaodhani wamejificha tunawaona, wanaodhani wanapanga hawatujui tunajua. Kwa hiyo hili tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutujulisha wavivu wa kufikiri, wenye uwezo mfinyu wa kutafakari mambo na wenye kuwa na akili dhaifu kwa kudhani akimuondoa mtu ndio yeye anaweza akawa na jina kubwa au akafanya kazi kwa ufanisi. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa zaidi. Hili ni jambo muhimu sana, nimependa kulizungumza leo, na hii ni nukta yangu ya pili kwenye mazungumzo yangu ya leo ambayo nimeamua kuanza na utaratibu huo. Nukta yangu ya tatu, si ningependa kuzungumzia sana vipimo kwa sababu ukienda kwenye TikTok, ukienda kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii kuna maelezo mapana sana namna gani tulivyowaza kupata ufafanuzi mzuri kuhusu vipimo na kuvijua vipimo zaidi na majibu yake. Ushauri wangu kwenye swala la vipimo ni vizuri zaidi ukatumia njia tatu muhimu. Ukapima kipimo ambacho kinaoana tarehe zake, kwa sababu ukipishana kemiko zile za kutengeneza unaweza ukaingia kwenye sehemu ambayo sio sehemu husika na ukajikuta unakula karanga zisizostahiki wewe kula karanga, na ikakuletea matatizo makubwa kwa sababu tu umakini wako haukuwa rafiki. Lakini ni shauri hapa, unaweza ukaenda hospitali yoyote ile ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kuna utaratibu, kuna sera ya hospitali husika na mifumo ya hospitali husika, lakini aliyokuwa ndani ya hospitali husika ni binadamu mwenzako, huenda ni raia mwenzako au sio raia mwenzako. Si vibaya ukazungumza naye kwa lugha nzuri, ukajua unachofanyiwa ni kitu gani. Mimi nakutana na watu wengi wanaoniuliza, unastaajabu kwa nini mtu anakuuliza maswali ya namna hii, lakini huenda ndiyo uelewa wake ulivyo. Watu wote hatuwezi kufanana uelewa, na ndiyo sifa ya Mungu. Huyu anaelewa hivi, huyu mwingine anaelewa hivi, mwingine anaelewa namna gani atampiga vita Msigwa, mwingine anaelewa afanye nini ili amzidi Msigwa. Watu wanatofautiana kutafakari mambo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaongea na daktari kwa lugha nzuri, ili akashawishika, ukaona ni kitu gani anachokufanyia ili uondoke yale tuliyoyasikia Zanzibar kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za watu wa Zanzibari. Anasema wazi kabisa kuna vipimo viko ndani ya mamlaka husika, lakini vimeisha muda wake. Mbaya zaidi, wanamwambia usiyasemi hayo, lakini yeye anawaambia kama amkuyasema haya yatafanyiwa kazi vipi? Mimi kila siku namwombea mkaguzi huyu kwa yale aliyoyafanya, kwa jibu alilojibu, lakini tunasikitika kuwa na wavivu wa kufikiri wanaojali maslahi yao. Mtu akipata majibu ndiyo sio kwake haimuhusu chochote, kwa sababu maisha yake yanaendelea. Ubinafsi, roho mbaya ndio inaifanya Afrika inaendelea kwenye maneno, sio kwenye vitendo. Na hakuna sababu kabisa Afrika kuwa Waafrika wanaenda kuwa watumwa kwenye mataifa ya wengine, kwenda kuhangaika kwenye mataifa ya watu wengine, wakati ndani ya bara la Afrika kuna kila kitu. Tatizo ni umimi tu, ubinafsi na kudhani kuwa unaweza, kumbe huwezi, na ukubali hilo. Kwa mfano, unaweza ukateuliwa na mtu yoyote anaostahiki kukuteua. Ukiliona jambo lile huliwezi na kulinda heshima yake, ni kumwambia tunakushukuru kutokana na uteuzi wako na kunipa nafasi hii, lakini kiuhalisia koti hili mimi halinienei, atafutwe mtu ambaye litampendeza ili afanye kazi kwa ufanisi. Lakini kwa sababu ya ubazazi, kwa sababu ya elimu uliokuwa nayo haina suluhisho, haiwezi ikakuondoa. Ndio maana mtu anaweza akasema bila wewe mimi nilikuwa niko kwenye jalala, wewe ndio umeniokota. Maana yake taaluma yake haijawa suluhisho ya changamoto ya maisha yake, au kuweza kumshika mtu mkono ili aweze kutoka hatua A kwenda hatua B. Ndio maana shahada ni nyingi mno barani Afrika, lakini suluhisho barani Afrika ni hafifu, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo tija yake si ya maana zaidi. Ndiyo maana kila kukicha mawazo yetu ni kukopa, mawazo yetu ni kuomba. Ndio njia pekee tuliobaki nayo. Na mtu akikwambia ukweli, unatafuta namna gani ya kumkandamiza kuliko kufikiri kwa kina ukalifanyia kazi lile alilokuambia, ili uweze kujinasua kutoka kwenye pipa la grisi. Kila unaposhika unatereza, ili uwe huru na uanze kupiga hatua. Hilo ndio jambo muhimu sana ambalo watu wanatakiwa kuliwaza zaidi kwenye safari yao ya maisha. Nukta yangu ya nne katika siku ya leo, 4A9 ndio kitu kinanifanya kila nipate fursa ya kuzungumza, kwa sababu ndio kazi yangu. Nina kazi nyingi, lakini hii ndio msingi, ndio foundation ya kazi yangu. Kila siku lazima niongelee, lazima nijibu hoja, lazima nijibu maswali yanayotokana na watu mbalimbali kuniuliza kutokana na 4A9 jinsi ilivyo. Kinachonipa faraja zaidi na kunifanya niwe huru zaidi popote pale duniani ni kuona watu kutoka kila kona ya dunia wananitafuta, wanaeleza namna gani wanavyofanikiwa baada ya kutumia 4A9. Si hofu hata kidogo kusema kazi yetu ni kutatua changamoto zilizosababishwa na karanga, kwa sababu chumba cha kisayansi kilitengeneza karanga kutokuwa makini, Haziko makini kiasi hivyo kama wapiga debe wao wanavyozungumza, kutokana na maelezo yanayotoka kwa watu husika. Leo nilikuwa naongea na mzee mmoja ananiambia sasa naona vizuri, na alikuwa hawezi kuona vizuri, anaweza kusoma bila mawani kwa sababu changamoto aliyokuwa nayo kwenye macho imeondoka baada ya kutumia 4A9. Lakini akaeleza namna gani miguu imeanza kuachia, ganzi imeanza kuondoka, moto kuwaka miguu inaondoka. Nikamuuliza swali, nikamwambia najaribu kuwauliza watu wengi, lakini majibu wanayonipa hayaniridhishi zaidi. Labda wewe ni mtu mzima, nikuulize swali uweze kunijibu. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana maneno haya ya T.R.Msigwa na mzee huyu ambaye alionitembelea tukizungumza maneno haya. Nilimuuliza, unatumia dawa inakufanya unakuwa dhaifu, mwili wako unakuwa na tabu, hata kuamka asubuhi kama vile uamshwe, nguvu huna, dhiki ni nyingi katika mwili wako. Unapokwenda kule kwa waliokupa karanga, ni kitu gani unajaribu kuwauliza au wanawezaje kuondoa changamoto zinazokukabili kutokana na kile wanachokupa? Jawabu alilonipa, utamsikia mwenyewe ukienda YouTube, anasema T.R.Msigwa, kinachokera zaidi tunavyothaminiwa au tunavyotizamwa inatupelekea sisi kukata tamaa kuweza kuuliza chochote, ili mradi wewe uchukue karanga zako ukaendelee na maisha yako sehemu ambayo kwa kweli ni basi huna budi, kinachotakiwa kufanywa inalazimika kufanya, lakini huwezi kuwapa ushirikiano kwa sababu wao wanakunyanyapaa na wakupi ushirikiano mzuri. Hii ni nukta muhimu sana. Ni vizuri sana tukajitambua na tukawatambua wenzetu. Sasa watu wakichoka kuja, usitafuti mchawi, jikague wewe, wapi umekosea ili uparekebishe, ili hawa watu wawe rafiki kwao, kwa sababu ni watu wazima. Mzigo kama walivyosema mtu mmoja kule Zanzibari, watu wengi kule marafiki zangu ni wataalamu wa misamiati, anasema mzigo akiwa nao mwenzako ni kama mzigo wa sufi, lakini hujui namna gani anapata nao tabu. Anapewa karanga bure, lakini anatafuta suluhisho kwa sababu kile anachokipata bado hakijatatua na hakijampa faraja katika safari yake ya maisha. Ni vyema nikaambia na hawa wavivu wa kufikiri wanaomtafuta Msigwa, sio suluhisho kumpata Msigwa. Suluhisho ni kutafuta unawezaje kumzidi Msigwa kutokana na kile unachokifanya. Au jifunze vizuri, usikimbilie tu kujulikana, hapana. Usikimbilie tu kuwa na kitu, hapana. Jifunze kwa ufanisi, kwa sababu bahari ya VVU inahitaji pumzi ya kutosha na umahiri wa hali ya juu, kwa sababu waliokuwepo huko ni watu wenye akili yenye kukua, wenye uwezo mkubwa sana wa kipato, na wanaijua dunia jinsi ilivyo, na wanaweza wakakufanya chochote wakati wowote. Kama hujui unachofanya, huna msaada wa Mungu, hata njama zako hazina tija yoyote ile. Kwa sababu tunajua tunachokifanya, tuna msaada wa Mungu. Ndio maana mpaka leo tupo kwa hoja na tupo kwa vielelezo kila hatua, ndio maana tupo hadi leo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua unachofanya na ukafanya unachojua, lakini kubwa zaidi kujifunza. Lazima ujifunze kila kukicha, usikimbilie kujulikana, usikimbilie kupata haraka, hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa mno. Jitahidi sana kujifunza, jitahidi sana kuchukua hatua, jitahidi kutengeneza kwa utaratibu mzuri zaidi ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Haya nimependa kuyasema katika siku ya leo, na kesho ni siku nyingine. Tunamwomba Mungu atujalie tuamke tukiwa wazima na salama, ili tuweze kufanya mangine na tuweze kusema mangine. Ningetoa msisitizo au ningesisitiza kwa lugha nyingine, inakulazimu saa 12 asubuhi Ukanywa maji saa 12 asubuhi, ukapumzika kiasi cha kutosha takribani. Inapofika saa 1 asubuhi ukanywa chaminti ukapumzika. Inapofika saa 2 asubuhi ukatumia 4A9, ndiyo dawa yenyewe 4A9, kwa sababu 4A9 kazi yake ni kuimarisha mfumo wa kinga. Inakuja sasa 4A5 kuondoa kilichokuwa ndani ya damu. Ndio maana mashine ya viral load inasema copy. Kwa hiyo unaondoa kilichokopiwa na damu yako na damu inakuwa salama. Ndio maana watu wanakuwa wepesi na ndio maana watu wananufaika na maisha yao yanakwenda vizuri, kwa sababu wametoa mzigo uliokuwa ndani ya damu yao. Kwa hiyo 4A5 inatumika saa 3 usiku, ni kirutubisho, na tumeweka lugha tatu pale. Tumeweka lugha ya wenzetu wanaosema wamesoma zaidi kuliko wengine, tukaweka lugha ya Kiarabu, tukaweka lugha yetu mama ya Kiswahili, ili anayejua Kiingereza aweze kuelewa kupitia lugha yao hiyo, anayejua Kiarabu aweze kuelewa kupitia lugha yao ya Kiarabu, Mswahili mwenzetu aweze kutumia lugha yetu ya Kiswahili ili aweze kujua kilichomo ni kitu gani. Lakini tumeweka karatasi inayotambulisha kirutubisho kile ni salama, mamlaka husika ndani ya taifa letu wamethibitisha kuwa ni salama. Kwa hiyo unatumia kitu ambacho ni salama. Ndio maana tumeweka kopi ile pale kwenye ile stika ili uweze kujua kumbe hichi ninachokula kiko salama. Nafarijika sana kuona watu wengi wananiombea, nafarijika sana kuona watu wengi wanashukuru kutokana na kile ambacho mimi T.R Msigwa nimekifanya. Milango iko wazi kuniuliza kupitia 0752819047, lakini si tatizo lolote. Tarehe 12 Mungu akitufikisha, nitakuwa najibu maswali ya watu tofauti tofauti kutoka kwenye mitandao tofauti tofauti, ili tuweze kufikia katika lengo la kujaribu kuondoa wasiwasi au kuondoa sintofahamu, lakini kuwaondolea shaka wale wenye maswali ambayo wanatakiwa kujibiwa maswali yao kutoka kwa T.R Msigwa, au waweze kupata ufumbuzi wakati wananisikiliza. Kwa hiyo tukutane siku ya tarehe 12, au tuombe Mungu atujalie tukutane tarehe 12 ili tuweze kujibu hoja na tuweze kutoa ufafanuzi wa yale ambayo tunaulizwa. Kwa hiyo ukitumia 0752819047 tunaendelea kukusanya maswali na tutaendelea kuyatolea ufafanuzi tarehe 12 saa 1. Tutajaribu tuchukue saa 1:30 au masaa mawili, ili mradi tusiwe hatuna swali ambalo hatujajitolea jawabu. Dada yangu ulioko Uingereza, sijasahau swali lako. Mungu akitufikisha tarehe 12 tutajibu maswali yako yoyote ambayo unatuuliza, lakini kubwa sana ni kutoa ufafanuzi kwanza wa vipimo. Ni vipimo gani watu wanatumia, inategemea katika taifa husika, lakini katika mataifa yetu ya Afrika tunatumia vipimo ambavyo vinajulikana na kila kitu tutakieleza wakati ukifika. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya, lakini nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa wagonjwa kwa ushirikiano wanaonipa, na mimi wanisamehe pale ninapokosa kuwapa ushirikiano kutokana na kutafutwa na watu wengi na kuwa siwezi kujibu kwa haraka, nachelewa kujibu. Wanivumilie juu ya hilo, kila kitu kitakwenda sawa kwa uwezo wa Mungu, inawezekana. Tarehe 18 tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwasili Dodoma. Kwa hiyo waliokuwa Dodoma watawasiliana nami, nitawaelekeza nilipo, tutakutana, tutaulizana, tutashauriana. Baada ya hapo tutajua wapi tunaelekea, lakini mwanzo wa ziara yetu ni mkoa wa Kigoma. Baada ya mkoa wa Kigoma tutaeleza tunarudi vipi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatupeleka salama na ataturudisha salama. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.